Mtazamaji wa TZ Spy TV, karibu tena kwenye channel yako pendwa. Ni kusogeze vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo siku ya Jumapili tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka ni 2023. Nikishika gazeti la kwanza ni gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Kichwa cha habari cha kwanza kinasema kwamba mwenyekiti wa halmashauri aamuliwa kulipa shilingi milioni 25 na RC mstaafu. Hii habari unaipata kwenye ukurasa namba 4 ndani ya gazeti lako hili la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Habari kubwa nyingine nasema kwamba Rais Samia asisitiza huduma bora za afya kwa wananchi, asema kwamba kuokoa maisha ya watu hatutaki starehe. Habari hii unaisoma vizuri kwenye ukurasa namba 2 ndani ya gazeti lako hili la Taifa Tanzania. Habari kubwa nyingine inasema kwamba taasisi za serikali zatajwa kuwa miongoni mwa wadaiwa sugu. Habari hii pia unaipata kwenye kurasa za ndani za gazeti lako hili la Taifa Tanzania. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Waziri Mkuu Majaliwa azindua mpango mkakati wa Amref. Habari hii pia unaisoma kiundani ukishika gazeti lako hili la Taifa Tanzania. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa ya kwanza inasema kwamba migogoro ya wazazi na majirani inapogeuka shubiri kwa watoto, ni kwenye ukurasa namba 12 ndani ya gazeti lako la Mwananchi Tanzania utaipata hii habari na kuisoma kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba watoto afya kadi bado ya moto, wananchi waibana serikali wakitaka maelezo ya kufutwa na kuhamishwa shule. Waziri wa afya atoa ufafanuzi akana kuwa haijafutwa. Amesema kwamba zipo sababu kwa nini wamebadilisha utaratibu wa kusajili watoto wanaojiunga na NHIF kwa hiari. Anasema kwamba huwezi kuwa na bima inayokusanya shilingi bilioni 5 za fedha na inayolipwa kwa watu wa huduma, yaani matumizi ni shilingi bilioni 40. Anasema kwamba idadi ya chini ya wanafunzi ambao shule ikiwa nayo itawezesha kukata bima hiyo kwa shilingi 50,400 kwa kila mmoja. Habari hii pia unaisoma vizuri kwenye ukurasa namba 4 ndani ya gazeti la Kweli Mwananchi Tanzania. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Rais Samia awaka matumizi ovyo ya fedha za umma, ni kwa ukoo alipokuwa kwenye mkoa wa Mtwara kwenye ziara yake. Rais Samia Suluhu Hassan jana aendelea na ziara huko mkoani Mtwara. Aliwaacha tumbo joto viongozi katika wilaya ya Tandahimba kufuatia matumizi mabaya ya fedha zinazotolewa katika halmashauri. Ni kwenye ukurasa ule ule namba 4 unaweza kusoma hii habari kiundani zaidi ndani ya gazeti lako la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa nyingine inasema kwamba kesi mke wa bilioni ya Msuya, washtakiwa wana kesi ya kujibu, ni kwenye ukurasa namba 18 ndani ya gazeti la Mwananchi utaisoma hii habari kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine kwenye ukurasa namba 3 inasema kwamba haya ndiyo maficho ya simu za wizi. Shika gazeti lako hili la Mwananchi Tanzania uweze kusoma hii habari na habari zote kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba utata kuwa shule kujiua huko ni mkoa wa Mbeya. Mwagwira Nkuta ambaye ni mkuu wa shule ya sekondari ya Mtanila iliyopo kijiji cha Igagwe wilayani Chunya amefariki dunia baada ya kunywa kimiminika kinachodhaniwa kuwa sumu akizua utata. Ni kwenye kurasa namba 5 ndani ya gazeti lako hili la Mwananchi Tanzania utaisoma hii habari kiundani zaidi. Nikishika gazeti lingine, gazeti la Mzalendo, habari ya kwanza inasema kwamba Rais Dr. Mwinyi aunguruma huko Cuba. Shika hili gazeti uweze kusoma hii habari kiundani zaidi. Habari nyingine inasema kwamba Dr. Mpango akoshwa na mchango wa diaspora. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la kweli la Mzalendo inasema kwamba Rais Samia ng'aka ni kwenye ziara yake huko mkoani Mtwara. Habari kubwa nyingine inasema kwamba agizo la naibu waziri mkuu la waibua wachumi. Shika hii gazeti lako la Mzalendo uweze kupata hizi habari na ukisoma kiundani zaidi. Nikishika gazeti lingine, gazeti la Zanzibar Leo, habari ya kwanza inapatikana kwenye kurasa namba 9 inasema kwamba watu 56 wafariki kwa ajali ya moto Vietnam. Shika gazeti lako hili la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi uweze kupata hizi taarifa kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Hemedi aridhishwa na matengenezo ya MV Mapinduzi ya pili, ni kwenye ukurasa namba 2. Kuna hii habari kiundani zaidi ndani ya gazeti lako hili la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Dr. Mwinyi ahimiza matumizi ya sayansi teknolojia G77. Kwenye ukurasa namba 2 utaisoma hii habari na kuielewa kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine kwenye ukurasa namba 2 inasema tabia ataka sheria ya kuzuia uharibifu wa fukwe. Habari kubwa nyingine na unaweza ukazipata ukishika gazeti lako hili la Zanzibar Leo kwenye kurasa zake za ndani. Ukishika gazeti lingine ni gazeti la Nipashe, Nipashe Jumapili. Habari ya kwanza inasema kwamba wadaiwa kumuua kaka kwa kumpiga na shoka kichwani, na kwenye ukurasa namba 3 unaweza kupata hii habari kiundani zaidi ndani ya gazeti lako la Nipashe Jumapili. Habari kubwa nyingine inasema kwamba matumbo joto ni maofisa wanaodaiwa kutafuna mabilioni. Rais Samia asema anasubiri. Maelezo zaidi endelea kushika na kutafuta au kupata hili gazeti lako la Nipashe kwenye ukurasa namba 2. Habari kubwa nyingine unaipata watoto wanaoumwa sana kuanza kupimwa kisukari. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mauaji ya Neti, mke wa bilioni ya Msuya, kutwa na kesi ya kujibu, ni kwenye ukurasa namba 3 kwenye gazeti hili la Nipashe Jumapili. Unaweza ukaisoma hii habari kiundani zaidi. Na kwenye michezo wamegusia kuhusu mechi ya Yanga, wanasema Yanga ya takata Simba ya shiko, ni kwenye ukurasa namba 24 utasoma hizi habari kiundani zaidi. Nikishika gazeti nyingine, gazeti la michezo, ni gazeti la Mwana Sport. Habari ya kwanza inasema kwamba Dynamos 2 Chama 2, tukutane da muone. Hii ni habari ya mpira ambayo ilichezwa siku ya jana, tukatoka Simba 2 na Yanga 2. Habari nyingine inasema kwamba Everton na Arsenal ni saa 12 jioni siku ya leo. Habari nyingine ni ya Yanga 2 na Al Merrikh 0. Yanga walitoka kwa ushindi na kishindo kikubwa sana. Inasema kwamba kiwango Yanga SC yaandika rekodi, Msonda Mzize waiua Al Merrikh. Habari nyingine kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti inasema kwamba Tabora United yagawa ushindi bara, Singida ina jambo lao. Kishika gazeti lingine, gazeti la michezo, ni gazeti la Sports Extra. Kichwa cha habari cha kwanza kinasema kwamba mziki huu wa Yanga bado hamjasema, ambapo walipata 2 na mpinzani wao walipata 0 kwenye mechi yao ya jana dhidi ya Al Merrikh. Hawaamini macho yao. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Chama Shujaa, Simba ya hapa kufa na Dynamos ikija da, maana mechi yao ya jana walitoka 2-2. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Liverpool ya ichakaza Wolves kwao. Haya ndio magazeti yetu ya leo siku ya Jumapili tarehe 17 mwezi wa 9 2023. Endelea kufuatilia chaneli yako hii pendwa ya TZ Spy TV, uendelee kupata taarifa za magazeti na taarifa za burudani na michezo na taarifa zozote zile nchini Tanzania na nje ya nchi. Asante.